Kutafutia mchumba, ila wakamkusukumia huko kwanza, mwanze kwanza mkaongea, ndo mtatokea kupendana, kuongea mahari pia, afu kisha kufurahia na ukishamfurahia nafika nyumbani.
Mkaelewana. Kupendana, ndio. Ehe. Kwa hiyo mimi
Ni tarehe 1 mwezi wa 9 2022, muda wa saa 3 na dakika 20 ndani ya mjengo wa 94.9. Penzi msikilizaji, na tumai basi ni ule muda wa kutia mada mezani ili tuongelee mada yetu, alafu nyuma ya hapo ndio tutawapatia fursa wasikilizaji kupiga simu zao au kuandika SMS. Maana tunaingia kwanza kipengele cha mada.
naam.
Na vile vile nikujuze tu ni Radio Black FM 94.9.
Kabisa.
Na hapo hapo mwenzangu unaweza ukapandisha mada ya leo tumeiandalia.
Lakini angalia usianguke.
Ngazi ziko.
Usijali, sitaanguka. Na mada yetu ya leo inasema hivi: je, ni sahihi kutafutiwa mchumba?
Mada ya leo.
Je, ni sahihi kutafutiwa mchumba?
Ndiyo.
Rahma Osman anacheka.
Kwa upande wangu mimi, Rahma kama Rahma, kutafutiwa mchumba kwanza ni vitu vya zamani. Fikra zangu mimi, maana kila mtu ana fikra zake.
Ndio.
Kutafutiwa mchumba yalikuwa ni mambo ya kale, enzi za mababu zetu na mabibi zetu. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi nakupenda mwenyewe, ukiwezekana na kutongoza mwenyewe, maisha yanaendelea. Lakini sio eti wewe mama au baba nitafutie mchumba.
Akili Rahma, ukiangalia zama za kale na sasa, zamani mtu wazazi walikuwa wakimtafutia mchumba wanadumu, lakini kwa sasa umejitafutia mwenyewe amdumu.
Haiwezekani. Naam. Inategemea na watu wenyewe. Ndio maana nakwambia hivi, afadhali mtu ujitafutie mwenyewe, kwa sababu unaweza ukatafutiwa labda vile vigezo ambavyo wewe unataka ule mwanaume hana au mwanamke hana. Mnafikiri mtadumu?
Huwa mara nyingi wanakuuliza kwa kusema kuchagulia mchumba.
Mambo ya kuchagulia mchumba yashapitwa na wakati, Adija.
Unajua karne ya zamani na karne ya sasa ni tofauti.
Ni tofauti. Naam.
Na kipindi cha zamani wamekuwa wazazi wetu wanatafuta kama vile wale wazazi wetu, sio kama hii karne yetu.
Ndio. Ndio.
Anakuja ni mtoto wa fulani, wenyewe wazazi wanakuwa wanafahamiana, utaoa huyu mtoto, na hapo wanaoana na maisha yanaendelea na wanakuwa mke na mume.
Ndio. Ndio. Na wanadumu.
Lakini karne ya sasa vishawishi ni vingi.
Kabisa.
Kama hivi mzazi akutafutie mchumba, watoto wa sasa walishapanuka macho, unaona ya, na akili pia.
Na akili pia. Naam.
Awezi mtoto awezi akasema mama, atakwambia mama ule sio chaguo langu, ule atulingani na ye mwenyewe anajisemea mimi nina mchumba wangu.
Kabisa.
Na sisi hivi karne ya sasa sisi wenyewe ndio tunaleta wachumba nyumbani.
Na unaweza ukamtafutia ubinti au mwanaume asimpende, akawa na mtu wake.
Na ya
So kisha mtafutia atakubalia tena mtu wake.
Ndo tuambie wewe Charmante, kwako wewe ni sahihi kutafutiwa mchumba?
mimi naweza nikasema kivyangu, unaona
Ndio.
yani si sahihi kwa hii karne ya sasa.
Ndio.
Kwa nini mimi unitafutie mchumba? Na ndio maana karne ya sasa unakutana wewe mtu na mchumba wake wanapangiliana mahari, utanioa kadhaa ya mahari. Lakini karne ya zamani ni wazazi ndio walikuwa wanapanga
Unapanga mahari,
Wanapanga mahari.
mahari.
ndio.
Lakini kwa sasa karne ya sasa mimi mwenyewe ndio ninajipangia, mimi mwenyewe ndio ninaleta mwanaume nyumbani anafika, yani tumemaliza.
Mimi mwenyewe ndo najipangia.
Karne ya sasa na karne ya zamani tofauti.
Kwa hiyo kwa upande wako unasema kwamba sio sahihi.
Kwa hivi mwa hii karne si sahihi.
So sahihi.
Utaniletea mzee, utaniletea mwenye simu, yani sio guu yangu.
Chenye mimi najua kwa hivi sasa wanaweza kutafutia mchumba, ila wakamkusukumia huko kwanza, mwanze kwanza mkaongea, ndo mtatokea kupendana, kuongea mahari pia, afu kisha kufurahia na ukishamfurahia nafika nyumbani.
Ndio. Mkaelewana. Kupendana, ndio. Ehe. Kwa hiyo mimi ninavyokusikia unavyoongea kwako wewe ni sahihi.
Sahihi.
Kwangu mimi naona ni sahihi kwa sababu wanakuambia mtu mzima dawa. Watu wakubwa huwa wanaona mbali.
Ndio.
Unakutana mama na baba wanakuambia huyu tunaona kama ni sahihi. Pako mzazi unaweza kuleta wewe mchumba wako akakwambia ule hakufai, na ukakutana ni kweli hakufai kweli.
Ndio. Sio sahihi kwako. Ndio.
Anakwambia mchunguze, utaona tu kama si sahihi.
Na raha zaidi bwana, mimi bado sipo na wewe leo Adelfini. Kwa sababu gani?
Ehe.
Sawa, utaweza ukanichagulia, lakini tunaenda na nini? Na teknolojia za kisasa.
Hapana, kwa sasa huwa na kukuchagulia kote mchumba wa kutafutia mchumba, wanakwambia mchumba huyo, wanakuwa washajua vile vigezo vyenye unataka.
Si mpaka ukae, mpaka mzazi akae na wewe sana, unajua.
Hey.
Kuna wazazi wengine wako different na watoto.
Sasa kazi ya mzazi inakuwa ni ipi?
Dija, kuna mwingine mzazi yuko razi azae watoto awaweke tu hapo. Hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anavaa nini, wala hampi chance mtoto ya kukaa na yeye kumwambia mtoto wangu nataka, baba nataka hichi, mama nataka hichi.
Hata dakika 15.
Hakuna. Kama wewe unayo unayo.
Rahma, mimi nimuulize Dolphini, hivi kama wewe mzazi wako anajua unapendaga mwanaume wa aina gani?
Kuna wengine hawana. Wa aina gani?
Tusidanganyane.
Hiyo ni ingine question, lakini kivyangu mimi mzazi akinifuata ananiambia nimekutafutia mchumba na kunambia mchumba iko hivi, iko hivi, iko hivi, mimi siwezi kukataa.
Mila za zamani. Mila ya
Kwa
Kwa sababu ukiangalia mzazi huwa anaona mbali.
zamani.
Nisikufichi Rahma, mi niko na rafiki yangu iliwahi kutokea kabisa, ameleta mchumba anamwambia huyu ndo wangu.
Ndio.
Mzazi siku mbili tatu akamwambia, akumwambia ngo achana naye, jua anajua mtoto ashapenda.
Sio sahihi.
Alimwambia tu mchunguze vizuri, huyu kijana si mtu mzuri. Hapa kupita wiki kijana mwenyewe alijitoa kwenye mstari. So na kama wazazi wao wanaona mbali, ndio maana mimi niko sahihi ile kuchaguliwa mchumba na mzazi, siwezi kukataa. Ili mradi ashaona kama yuko sawa.
Sawa.
Hiyo inakuwa ni siri, kama kuwa sahihi au sio sahihi, hiyo inakuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mzazi anaweza kukutafutia mchumba na ule mchumba akakuwa ni tapele.
Na niko sure mzazi hawezi kukuangusha.
Adija, usiseme hivyo.
Atajua ndani ya nafsi ya mwenzake.
Hawezi kujua. Na wanaume walivyo wanaweza kupretend akaa ni mwema sana kuna uchumba. Ukishaingia ndani dada yangu utatoa machozi mpaka ya damu.
Yeah.
Asikwambii mtu, ndio maana anasema mkubwa dawa.
Unajua nini mpenzi msikilizaji, Adija yupo close sana na mama yake.
Aha.
Yeah.
Adija yupo close sana na baba yake, yani wako pamoja. Kwenye shida na raha wako pamoja. Akipata tatizo, subiri, subiri.
Wenyewe wakinichagulia sawa tu.
Akipata tatizo Adija yuko radhi amfuate dadi, amfuate mama, amwambie mimi na shida. Lakini kuna watoto wengine Adija hapati yule upendo wa mama. Ndio maana nakwambia hivi, kuchaguliana sasa hivi wasichana wengi hawezi kukubali kwa sababu baba hunipe nafasi ya kukaa na wewe, kuongea na wewe.
Ni ngumu.
Na ukikaa, mzazi akikaa na mtoto wake anajua mtoto wangu anapenda hichi, mtoto wangu hapendi hichi.
Anapenda hichi kweli.
Lakini kuna wazazi wengine hawapi chance watoto zao kukaa na kuangalia, je, huyu anapenda nini? Kuna mtoto mwingine anaweza akapenda mziki. Mathalan bado kadogo, kanapenda kuimba mziki, lakini mzazi anataka awe doctor. Wewe unajua sayansi ilivyo?
Hapo sasa.
Ushawahi kwenda shuleni? Kumbe unatakiwa mpe chance mtoto hata kama ni mdogo, mpe chance mzoe, yani kaa naye, unatakiwa kumjua mtoto wangu anataka nini.
Ujua anapenda nini, ujua anachukia nini, inapendeza.
Yes, inakuwa ni kitu kizuri.
Basi penzi msikilizaji wa Radio Black FM, imetimu ni saa 3:27. Tuwapatie fursa wasikilizaji wetu wa Black FM wapige simu zao au waandike SMS ili watoe na wenyewe mchango wao kuhusiana na mada yetu.
Waweze kupiga simu. Naam. Ndio. Kabisa. Anakwambia, je, ni sahihi kuchaguliwa mchumba?
Ni je, ni sahihi yani kama vile mzazi akuchagulie mchumba, je, ni sahihi?
Ndio.
Tumeongelea mengi. Mimi nimesema mimi Sharmati si sahihi, lakini wengine wamesema ni sahihi.
Lakini
Adija,
Mimi ndo nimesema ni sahihi.
mimi nasema si sahihi.
Sharmante, unajua siku hizi si tu mzazi anakutafutia mchumba, kuna magrupu. Ya serious, kuna magrupu mtu anaunda grupu.
Aha.
Kuna mtu anataka mchumba yuko South, mtu anataka mchumba yuko Amerika, anatafuta ile grupu.
Ni kweli.
Jamani, mimi nataka mchumba mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Je, utakubali kuolewa?